One on One with Charles William.
Na kukaribisha kwa mara nyingine tena kupitia Wasafi TV tuzungumze kwenye One on One with Charles William. Na hapa siku ya leo nimepata fursa ya kukutana na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia masuala ya mipango na uwekezaji. Ni fursa ya kuzungumza masuala mengi yanayoendelea katika wizara yake, lakini pia katika jimbo la Ubungo na hali ya kisiasa hapa nchini. Profesa, sasa hivi tupo mwezi Januari 2025. Kuna watu wanasema dakika zilizobakia ziruhusu kuku kumeza punje, kwa maana kwamba muda wa bunge kumalizika ama hatamu ya ubunge kuhitimishwa imekaribia sana. Kwa upande wako, ukijifanyia tathmini binafsi, unajiona umetekeleza ahadi zako kama mbunge kwa kiasi gani?
Naweza nikasema nimetekeleza ahadi zangu na ahadi za CCM katika jimbo la Ubungo kwa asilimia kubwa. Hatuwezi kupungua asilimia 80, kwa sababu kikubwa sana katika jimbo la Ubungo ilikuwa ni barabara. Tulikuwa na barabara 20 jumla yake ambazo zilikuwa ni barabara muhimu na tulizitafutia fedha kutoka mradi wa DMDP na zote ziliingia. Na tunashukuru Mungu kwamba mwaka jana serikali iliweza kuidhinisha na tayari wakandarasi wameshaanza kuingia site. Hivi tunavyozungumza, wakandarasi tayari wameshaingia site katika kata ya Sinza, wanajiandaa kuingia site katika kata ya Mabibo, wanajiandaa kuingia site katika kata ya Makurumla pamoja na kata ya Manzese. Tayari tunaenda kutangaza miradi mingine mitatu ya barabara za Kimara, kwa maana ya barabara ya Mringo, barabara ya Milenia ya tatu na barabara ya Suka. Zote hizo kwenye DMDP. Nashukuru Mungu pia kwamba mwishoni mwa mwaka jana, mwezi Disemba mwishoni kabisa, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemlipa mkandarasi ile inaitwa advance payment, yani malipo ya awali kwa ajili ya barabara ya Kimara Mavurunza Bonyokwa mpaka Kinyerezi kilomita 7. Amelipwa 1.5 billion. Kwa hiyo mkandarasi anarudi site. Lakini kwa kweli nikifanyia tathmini Chama cha Mapinduzi, nikifanyia tathmini kwa maana ya kazi ambazo Mheshimiwa Rais amefanya, tuna kila sababu ya kurudi kwenye ulingo huu tukiwa kifua mbele.
Wapo watu wengi ambao wanaripoti kwamba mmoja kati ya wabunge waliokalia kutikavu ni mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo. Umeshaziona taarifa hizi na unafikiri kwa nini jimbo lako linatajwa kwamba mbunge wake ni miongoni mwa waliokalia kutikavu?
Lazima litajwe hivyo kwa sababu historia ya jimbo la Ubungo ni moja ya majimbo ambayo yamekuwa na ushindani mkubwa tangu mfumo wa vyama vingi uanze. Mwaka 95 mbunge wa jimbo la moja wapo lilipoteza ubunge katika mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa ni jimbo la Ubungo. Masumbuko Lamwai alikuwa mbunge wa kwanza wa jimbo la Ubungo. Kwa hivyo haiwezi kushangaza. Lakini pia jimbo la Ubungo kabla mimi sijaingia limekaliwa na chama cha upinzani kwa miaka 10. Ndio mimi nikaja kuingia. Kwa hiyo kwa sababu ya kihistoria watu wana haki ya kusema hivyo, lakini kwa kweli kwa kazi ambayo tumeifanya, jinsi ambavyo nimeishi na wananchi wa jimbo la Ubungo, mimi mwenyewe Chama cha Mapinduzi hatuna wasiwasi hata kidogo. Kwa hiyo hayo wanasema kwa sababu ya kihistoria na mimi nawaelewa, lakini kwa hali halisi kazi tuliyofanya katika jimbo la Ubungo, mimi mwenyewe kama Kitila Mkumbo mbunge, lakini na Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna wasiwasi hata kidogo.
Kilio cha barabara ni cha muda mrefu sana na wananchi wamekuwa wakilalamika. Kwa mfano barabara hiyo ya Kimara Mavurunza kwenda Bonyokwa, wanasema ni barabara ambayo ni sumbufu kwa muda mrefu na hata ujenzi wake umekuwa ukisuasua. We unasema kwamba mkandarasi amelipwa. Kilichokuwa kinakwamisha muda wote ni nini? Kwa sababu wanaona kama ni ahadi ya uchaguzi, kwamba uchaguzi ukikaribia magreda yanaanza kupitapita, alafu baada ya uchaguzi kazi inalala tena.
Kweli ni kwamba hii barabara iliahidiwa katika uchaguzi wa mwaka 2010 na iliahidiwa na Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndio maana ikaitwa Jakaya Highway. Lakini tangu ilipoahidiwa kipindi kile, hii barabara ili barabara au mradi uonekane kwamba ni mradi unaotekelezeka lazima uingie kwenye budget. Hii barabara ilikuwa haijawahi kuingia kwenye budget ya serikali. Ni mimi Kitila Mkumbo ambaye nilipambana mwaka 2022 nikajenga hoja nzito sana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikakaa na aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, nikaenda wizarani kule nikakutana na katibu mkuu Bi Aisha, nikaenda makao makuu ya TANROADS nikakutana na mtendaji mkuu, mimi na Mheshimiwa Bona Kamoyo ambaye ni mbunge wa jimbo la Segerea.
Kwa hivyo ndio kwa mara ya kwanza barabara hii ikaingia kwenye bajeti ya serikali mwaka 2022. Kwa hiyo kote huku kutoka 2010 mpaka mwaka 2020 ilikuwa ni maneno.
Ilikuwa ni ahadi hewa ya Chama cha Mapinduzi,
Ilikuwa ni ahadi, sio Chama cha Mapinduzi, ilikuwa ni wale wametoa wenzetu wakati kumbuka jimbo lilikuwa chini ya chama cha Chadema. Ndio alikuwa mbunge wake alikuwa John Mnyika na baadaye Saidi Kubenea.
rais akiwa wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio, lakini anayetoa ahadi na anayewaambia wananchi ni mbunge. Kwa hivyo mbunge hakuwa wa CCM, ilikuwa ni mbunge wa chama Chadema. Mbunge wa CCM akaingia mwaka 2020 na mbunge wa CCM baada ya kuingia madarakani mwaka 2022 barabara imeingia kwenye budget, mwaka 2023 imetangazwa na mwaka 2023 tumeweza kusaini mkataba. Kwa hivyo fedha zimetoka sasa rasmi mwaka jana na fedha sasa zimeshaingia kwa mkandarasi na mkandarasi yupo site. Kwa hiyo
Kwa matarajio ni lini barabara hii itakuwa tayari? Kwa sababu ni kilio cha muda mrefu.
tunatarajia sisi jinsi ambavyo mkandarasi amepewa jukumu ifikapo Februari mwaka 2026 barabara imekamilika. Kwa hivyo lakini mpaka kufika mwisho wa mwaka huu maana yake barabara itakuwa very much advanced, kwa sababu unapojenga barabara inatumika moja kwa moja. Lakini mpaka mkandarasi anakabidhi site serikalini itakuwa ni Februari mwaka 2026, lakini mpaka ifikapo mwisho wa mwaka huu barabara itakuwa inapitika kabisa kwa kiwango cha lami.
Jimbo lako pia ni miongoni mwa majimbo ambayo yanatajwa tajwa hapa Dar es Salaam kuwa na tatizo kubwa la maji. Hata sehemu ambako miundombinu ya maji imefika lakini maji hayapatikani. Shida ni nini?
Wilaya ya Ubungo ina majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Ukweli ni kwamba matatizo mengi makubwa yalikuwa upande wa jimbo la Kibamba na ambayo tumeshashughulikia. Ndio maana tumetengeneza matanki makubwa sana. Kwa hiyo miundombinu ya kupokea maji kutoka mto Ruvu imekamilika na sasa hivi vijana wa DAWASA wanaenda kusambaza maji. Ndio maana leo unavyozungumza maeneo kama Makabe, Msumi, tumeweka tanki kubwa sana pale Mtakuja. Kwa upande wa jimbo la Ubungo kwa kweli miundombinu ya maji ilishakamilika siku nyingi. Ila katika siku za karibuni nadhani kutokana na kuchakaa kwa mitambo kwa ile Ruvu imetokea changamoto ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam ambayo imeshashughulikiwa na inaendelea kushughulikiwa.
Kuna maeneo kwenye jimbo lako ambayo maji yanayotumika ni maji ya chumvi. Ni mpango wa serikali kama baadhi ya maeneo ya Goba maji ni ya chumvi kabisa.
Kama eneo livi Goba kwa kweli sio, bahati nzuri sio jimbo langu, lakini ni wilaya ya Ubungo, na mimi kama kiongozi wa serikali niseme kwamba sisi kama serikali tuna mpango wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam watumie maji kutoka Ruvu ambayo imekuwa treated. Kwa hapa Goba, Makabe, Tegeta, kote huko kuna bomba la kuna tanki la maji ambalo limeshakamilika na kuna mradi mkubwa unaendelea, na tunaamini kwamba maeneo yote haya Goba, Makongo tayari wanapata maji sasa, Goba watapata, wataenda mpaka Tegeta, mpaka Msumi. Kwa hiyo lengo letu kama serikali ni kwamba maji, wananchi wa Dar es Salaam watumie maji safi na salama, ikiwemo chanzo cha mto Ruvu. Ndio maana serikali sasa inajenga bwawa kubwa la Kidunda ili kusaidia mto Ruvu, kwa sababu umeanza kuzidiwa. Ikifika miezi ya 8, 9, 10 mto Ruvu unakauka na unazidiwa. Kwa hiyo serikali imeamua kujenga bwawa la Kidunda na tunavyozungumza mkandarasi yupo site anajenga hilo.
Kuna wananchi wengi ambao wanalalamikia kwamba wanaathirika sana na jinsi ambavyo mto unaoitwa Mto Gide upo kwenye jimbo lako. Mvua zinaponyesha na kadhalika, hali inakuwa ni tete sana ndani ya jimbo. Mpango ni upi? Kwa sababu ni tatizo la muda mrefu na halijatatuliwa.
Kwa kweli tuna changamoto kubwa ya mto, sio tu mto Gide, kuna mto Gide, kuna mto China. Hii ni mito, kulikuwa pia na mto Ng'ombe. Sasa tumefanikiwa kushughulikia mto Ng'ombe, tumetengeneza gabions, imebaki mto Gide na mto China. Tunachukua hatua mbili. Hatua ya muda mfupi, hata juzi nimepeleka greda ili greda linyoshe ule mto, ili mvua zitakapoanza kunyesha maji yapite badala ya kuingia kwenye makazi ya watu. Hiyo ni hatua ya muda mfupi. Lakini hatua ya muda mrefu ni kwamba lazima tuwe na mradi ili tujenge gabions kwenye kuta pande zote mbili ili maji yakita yaweze kupita. Kwa hivyo kwenye mradi ambao unazungumzia wa DMDP, moja ya eneo ambalo limeangaziwa, ule mradi ni mambo matatu. Una barabara, una daraja kutoka pale Magomeni kwenda Jangwani, na ya tatu ni kuweka gabions kwenye mito Gide na mto China ili kuwapunguzia wananchi adha. Kwa hivyo ipo katika mradi na wataalamu wanaendelea kufanya mambo yao ya manunuzi ili angalau baadhi yale maeneo ambayo ni korofi sana tuweze kuweka gabions. Lakini kwa sasa mimi kama mbunge, hatua ambayo nimechukua ni kupeleka greda katika mito yote hii ili tunyooshe mto kidogo ili maji yakija yaweze kupita badala ya kwenda kwenye makazi ya wananchi.
Na moja kati ya ahadi zako ambazo watu wanazikumbuka sana mwaka 2020 wakati ukiomba ubunge ilikuwa ni kurejesha maeneo yote ya wazi ambayo yamechukuliwa kinyume cha sheria. Ukasema utarejesha ili yaweze kutumika kwa shughuli za kijamii ikiwemo shughuli za kimichezo.
Ni maeneo mangapi yamerejea mpaka sasa hivi chini ya usimamizi wako yaliyokuwa yameporwa?
Kwa kweli halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo na waheshimiwa madiwani wote wa kata 14 na wa viti maalum ambao wapo 6, tumefanya kazi kubwa na tulipeleka hoja kwenye halmashauri na hoja ikapokelewa, tukapitisha kama azimio na maeneo mengi yamesharudishwa. Moja wapo eneo ambalo limerudishwa ni TP, kile kiwanja cha TP pale Sinza kimerudishwa, lakini maeneo mengine mengi katika jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba yamesharudishwa maeneo wazi na yamekabidhiwa serikalini. Mengine tunataka tukabidhi vijana wafanye mambo ya michezo na kadhalika. Kwa hiyo hili ni mpango ambao tayari ulishapitishwa na tunautekeleza. Na tuwaombe tu wananchi wa jimbo la Ubungo, wananchi wa jimbo la Kibamba na wilaya nzima ya Ubungo kwa ujumla, yale maeneo ambayo sio ya kwenu ni ya wazi, tuyaache wazi, kwa sababu hakuna mji wote ambao unakuwa ni mji bila maeneo ya wazi, bila maeneo ya michezo na kadhalika. Kwa hiyo tufanye biashara katika maeneo ambayo yametengwa, maeneo ambayo ni wazi lazima tuyaache kwa ajili ya matumizi ya recreation. Ni muhimu sana.
Tukizungumza kidogo kuhusiana na shughuli zinazoendelea kwenye Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Tumeona mkizunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukusanya maoni kuhusiana na dira ya taifa ya maendeleo kuelekea mwaka 2050. Mmebaini Watanzania wanataka nini kuelekea miaka 25 ijayo?
Watanzania wanataka hali ya uchumi izidi kuboreka ili kipato chao cha mtu mmoja mmoja na kipato cha taifa kiweze kuboreka. Watanzania wanataka mfumo wao wa elimu uwe bora, tupitie uwe bora ili waandae vijana wetu kukabiliana na dunia ya leo, sio tu ya Tanzania lakini duniani kote. Waandaliwe vijana ambao wakitoka katika vyuo vyetu, katika taasisi za elimu, wawe na uwezo wa kukabiliana na mazingira yetu. Watanzania wanataka tulinde na kuendeleza mazingira yetu ili yaendelee kutufaa leo na kizazi kijacho. Watanzania wanataka tuendelee kuimarisha mfumo wetu wa demokrasia, mfumo wetu wa haki, ili kila mtu apate nafasi ya kuishi vizuri, siasa zetu ziwe nzuri, tuwe na chaguzi huru na kadhalika. Kwa hiyo Watanzania wameonyesha matamanio mengi, matarajio mengi, na sisi kama serikali tumewasikiliza na tunayazingatia katika rasimu ya dira ambayo tunaendelea kuiandaa.
Serikali imekuwa ikikusanya maoni, inapata maoni ya watu, lakini hayafanyiwi kazi. Na pengine akiingia rais mwingine anakuja na mpango ambao ni tofauti kabisa na dira ya taifa inakoelekea. Dira ya taifa ina nguvu gani ya kumlazimisha mtawala yoyote anayeingia madarakani aweze kuelekea kwenye dira hiyo?
Marais wetu wote waliosimamia dira hii kuanzia Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli na sasa Rais Samia, wote hawa wametekeleza dira kwa kiwango chao na kwa muda wao. Kwa hivyo hatujawahi kutoka nje ya dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2025. Ila mwaka huu tumeboresha. Tumeboresha kwamba dira ya mwaka huu Mheshimiwa Rais ameamua kwamba hatimaye lazima ikaidhinishwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itungiwe sheria. Ikishatungiwa sheria, maana yake ukija wewe unataka utaki, itabidi lazima usimamie dira ambayo imetungwa. Kwa hivyo kwanza ni wahakikishie Tanzania kwamba maoni yao yanasikilizwa na yanaingizwa katika dira, na tumeyatumia katika maendeleo ambayo tumeyapiga leo tunapozungumza miaka 20 iliyopita, tumeyapiga kwa sababu ya utekelezaji wa dira ya mwaka 2025. Kwa hiyo tulisikia, tulizingatia na tumetekeleza. Tunataka sasa kutekeleza pakubwa zaidi ili nchi yetu iweze iende katika ile mfumo wa Olympic, yani ile Olympic game, kwamba tunataka tukimbie zaidi ili nchi yetu iweze kupata maendeleo makubwa zaidi.
Kwa dira hii ambayo mnakusanya maoni yake, kikiingia chama chochote madarakani, Chadema, CUF, ACT Wazalendo, kitalazimika kuitekeleza.
Lazima, kwa sababu itaenda kutungiwa sheria, hawana namna ya kuikwepa. Ili waikwepe lazima wakabadilishe sheria bungeni.
Kama ndivyo, ilani za vyama vya siasa zina nguvu gani kwenye mchakato huu? Kwa sababu kila chama cha siasa kinaandaa ilani yake ambayo inaeleza mipango tofauti kabisa pengine na mipango iliyopo kwenye dira ya taifa.
Katika mchakato huu vyama vya siasa vimeshirikishwa sana katika awamu ya kwanza, na hata juzi baada ya kuzindua rasimu, watu wa kwanza ambao tulikutana nao ni vyama vya siasa takriban 19 ambavyo vina usajili wa kudumu, na bahati nzuri wote walipeleka watu senior kwenye kile kikao, na moja ya azimio walilipitisha pale baada ya kusoma dira, wakasema tukubaliane kwamba ilani zetu za vyama zitaakisi matarajio na matamanio ya dira. Kwa hivyo tunataka tutengeneze mfumo ambao tunapoenda wote tunakubaliana kwamba safari yetu tunaelekea Mwanza. Sisi tunapoenda kwa wananchi tukatofautiane tu, mmoja aseme mimi nitawapeleka kwa ndege, mwingine anawapeleka kwa basi, mwingine kwa taxi, mwingine kwa reli, mwingine kwa ungo na kadhalika na kadhalika, lakini safari yetu ni moja.
Kwa hivyo tunatengeneza dira ya taifa, sio dira ya chama kimoja au dira ya serikali. Ni dira ya taifa ambayo vyama vingine vyote tunatarajia vielekee huko. Kwa hiyo tubishane mikakati ya kutekeleza dira, lakini kwa kweli kwa maana ya maudhui tusibishane. Ndio lengo letu na vyama vyote tumekubaliana hivyo.
Kwenye dira ya 2000 mpaka 2025 ambayo imemalizika, moja kati ya ahadi ambayo mlikuwa imewekwa katika dira hiyo ni kutokomeza umaskini uliokithiri. Lakini idadi ya Watanzania ambao ni maskini wanaoishi chini kabisa ya mstari wa umaskini bado ni kubwa sana. Watanzania zaidi ya milioni 10 mpaka 15 wanaishi chini kabisa ya mstari wa umaskini. Mmebaini chanzo kikuu cha umaskini wa Watanzania ni nini ili mnapoweka dira mpya iweze kudili na chanzo?
Kwanza tulikuwa tunaanza kutekeleza dira, kiwango cha umaskini wa kutupwa hiyo ambayo unazungumzia ilikuwa asilimia 36. Ilipofika mwaka 2022 ilikuwa takriban asilimia 26. Kwa hiyo tumepunguza kwa kiwango cha asilimia 10, lakini kiwango ambacho hatujaridhika nacho. Na tumegundua na wataalamu wameonyesha wa ndani na nje ya nchi kwamba changamoto yetu kubwa ilikuwa ni kwamba ukuaji wa uchumi ulikuwa vizuri sana, na tumeongeza sana mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya Tanzania kutoka dola za Kimarekani milioni 900 mwaka 2000 mpaka dola za Kimarekani bilioni 8.2 mwaka 2023. Kwa hiyo ongezeko ni kubwa. Uchumi wa Tanzania umeweza kukua kwa wastani wa asilimia 6.7 kwa kipindi cha miaka 20 mfululizo. Hata katika kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana duniani, bado uchumi wa Tanzania uliweza kusimama. Kwa mfano wakati wa COVID wenzetu walikwenda kwenye negative, sisi tulibaki kwenye asilimia 4 mpaka asilimia 4.7. Kwa hivyo pamoja kwamba uchumi ulishuka, lakini bado haukushuka kwa kiwango ambacho kinatisha ukilinganisha na mataifa mengine. Sasa changamoto ni nini? Mbili kubwa. Zipo nyingi, lakini mbili za msingi sana. Ni kwamba kiwango cha ukuaji wa uchumi hakikuwa jumuishi vya kutosha. Kwa maana kwamba sekta ambazo ziliongoza ukuaji wa uchumi wa Tanzania ilikuwa sio sekta ambazo zinabeba Watanzania walio wengi. Sekta ambazo zimeongoza ilikuwa ni kwa mfano ni madini, sio watu wengi wapo katika madini. Sekta kama utalii. Lakini sekta kama kilimo, sekta kama biashara, sekta kama viwanda, hizi sekta hazikukua kwa kiwango kizuri ambacho, kwa sababu ndio sekta ambazo zinabeba watu wengi sana: kilimo, uvuvi, mifugo, biashara, viwanda. Kwa hivyo dira inayokuja, moja ya kitu kikubwa, ndio maana tunasema kuelekea mwaka 2050 tunataka dira yetu ya namna gani? Tunataka tujenge taifa ambalo, moja, taifa lenye kuzingatia ustawi kwa wote; mbili, taifa jumuishi, yani inclusive, linalozingatia haki na linalojitegemea. Ndio mambo manne ambayo tunataka kwenda nayo. Kwa hivyo focus kubwa itawekwa kwenye maeneo ambayo yanabeba vijana wengi. Moja, kilimo; pili, viwanda; tatu, teknolojia. Vijana wengi sana wapo kwenye teknolojia, tutaweka huko. Nne, utalii. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunataka kuona kwamba Watanzania wengi yanatoa ajira na kuongeza uwezo wetu wa kuuza bidhaa nje ya nchi. Na la mwisho katika hili, katika miaka 20 iliyopita kama nilivyosema, tumeongeza sana bidhaa, mauzo ya bidhaa nje ya nchi, lakini bidhaa nyingi ambazo tumesafirisha ni bidhaa ambazo hazikuongeza thamani. Dira inayokuja tunataka kuweka mkazo mkubwa sana kwenye kusafirisha bidhaa nje ya nchi ambazo zimeongezwa thamani, ikiwemo madini. Sasa hivi dunia inazungumzia madini ya kimkakati, strategic mineral resources, ambayo yanakwenda kuwa muhimu sana kwenye kutengeneza betri za magari, ambayo sasa tunataka tuachane na mafuta. Sisi tumebarikiwa kwa madini ya namna hiyo hapa zaidi ya 10. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba wawekezaji wamekuja hapa sio kuja kuchimba madini na kuondoka nayo. Mtachimba madini hapa, lakini mtaongeza thamani Tanzania, ili badala ya kuuza madini tuuze betri za magari. Kwa mtindo huo tutakuwa na uwezo wa kuongeza ajira kwa vijana wetu.
Yes, nazungumza na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya Rais ambaye anashughulikia masuala ya mipango pamoja na uwekezaji. Mazungumzo yetu yapo katikati kabisa. Tunaenda break fupi, alafu tukirudi mimi Charles William takuwa bado niko na Profesa Kitila hapa tukiachakata masuala mbalimbali ya kisiasa.
One on One with Charles William.
Yes, bado nipo na Profesa Kitila Mkumbo hapa tukizungumza kwenye One on One kupitia Wasafi TV, na Kwa tunapita kwenye eneo la wizara, na Profesa, kwa sababu wewe ni waziri unaoshughulikia masuala ya mipango, moja kati ya vitu ambavyo wadadisi wa mambo wanavishangaa sana kwenye nchi hii ni jinsi ambavyo mipango yetu inapangwa. Wamekuwa wakieleza kwamba hata uundaji tu wa wizara nchi hii imekuwa haijulikani nchi hii ina wizara ngapi, zinashughulikia nini, kwa sababu rais mmoja anaweza kuja na wizara kadhaa, mwingine akaongeza wizara 8, mwingine akapunguza wizara 10. Nchi zingine zilizoendelea idadi ya wizara inajulikana na rais hawezi kuanzisha wizara mpya pasipo kupitia mchakato mgumu wa kuushawishi umma kwamba anataka kuongeza wizara.
Ni kwa mujibu wa katiba. Kwenye katiba yetu hahitaji idadi ya wizara, isipokuwa katiba yetu inazungumza kwamba rais ataunda serikali, atateua mawaziri, kwa hiyo ataunda wizara na kuteua mawaziri husika. Kwa hivyo kwa nchi yetu, kwa mujibu wa katiba, mwenye kuanzisha na kufuta taasisi katika nchi hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiye pia ambaye ana mamlaka ya kuanzisha wizara na kuteua waziri husika. Kwa hivyo yote yaliyofanyika ni kwa mujibu wa katiba. Ndivyo tulivyo, na kuna nchi ambazo zimegawanyika mara mbili mara tatu. Zipo nchi ambazo zipo kama za kwetu, ni kwamba idadi kama Uingereza unavyoona idadi ya mawizara haijatajwa kwenye katiba. Kwa hivyo rais akija au waziri mkuu akija katika nchi husika anaunda wizara.
Yes.
Wenzetu Kenya kwa mfano, wizara zao zimetajwa kwenye katiba.
Lakini profesa,
Kwa hiyo ni swala la uamuzi tu, ni uamuzi wa Tanzania.
Na wewe unaona ni sawa nchi kuwa rais apendavyo anaweza akaanzisha idadi yoyote ya wizara anazotaka bila kudhibitiwa na mtu yoyote au taasisi yoyote?
Kila mmojawapo ina faida na hasara zake. Faida yake kubwa hii ni kwamba ukilitaja kwenye katiba mambo yanabadilika sana. Unaweza kukuta kwa mfano leo masuala ya teknolojia ni muhimu kweli. Zamani huko hapakuwa na wizara inahusika na mambo ya ICT, lakini kwa leo ICT is very important. Kwa hiyo tungekuwa tumeweka kwenye katiba, inamaanisha kwamba ingekuwa lazima tufanye mchakato wa kubadilisha katiba. Kwa hivyo sisi nadhani mfumo ambao tunao faida yake ni hiyo kwamba unampa nafasi Mheshimiwa Rais kuwa flexible, kuunda wizara kwa kuzingatia matakwa ya wakati.
Na hasara ya mfumo huu ni ipi?
Hasara ni ndio hiyo kwamba ikitokea bahati mbaya rais akabadilisha mara kwa mara, inakuwa ni changamoto, ule mwendelezo unapotea. Bahati nzuri sisi hatujawa na hiyo changamoto. Kwa hiyo tangu marais wetu 6 nadhani wameunda wizara vizuri tu, na nyingi zimekuwa na mwendelezo. Ni chache ambazo zimebadilika. Kwa mfano wizara kii kama wizara ya kilimo imekuwepo siku zote, wizara ya elimu ipo siku zote, wizara ya afya ipo siku. Kwa hiyo ambazo zinabadilika ni zile ambazo zinahitaji kubadilika kwa kukidhi matakwa ya wakati. Kwa mfano sasa wizara mpya ya ICT haikuwepo, lakini matakwa kwa kweli yanahitaji kwamba sasa hivi lazima uwe na wizara ya ICT. Kwa hivyo zinaundwa. Wizara ya mambo ya ndani ipo siku zote, wizara ya ulinzi ipo siku zote. Kuna wizara ambazo whether katiba inataja haijataja zitakuwepo kwa sababu zipo hivyo, lakini kwa mujibu wa mazingira ni muhimu kweli kumpa rais flexibility hiyo ili kutokana na mahitaji ya wakati, mahitaji ya wananchi, anakuwa na fursa ya kuunda wizara ili kwenda na matakwa hayo.
Lakini inavyoonekana ni kama mipango ya muda mrefu haipo, kwa sababu hata wizara yako haikuwepo, imemegwa hivi karibuni. Lakini mwanzo kulikuwa kuna wizara ya uwekezaji wakati wa Dr. John Pombe Magufuli aliianzisha, baadaye ameingia Rais Samia ameifuta, baadaye tena ameanzisha ndani ya kipindi cha muda mfupi sana, na watu wanashangaa kwamba inakuwaje ndani ya kipindi cha muda mfupi kabla hali yoyote haijabadilika inaanzishwa, inafutwa. Lakini hata kilimo, Dr. John Pombe Magufuli alipokuja anasema ni kilimo, mifugo na uvuvi. Baadaye tena inapanguliwa uvuvi peke yake, kilimo peke yake, na kuna wengine wameshaunda wizara kilimo na umwagiliaji, baadaye wengine wanaunda maji na umwagiliaji. Inakuwa haieleweki. Hata nyaraka zenyewe za serikali zinakuwa zinachanganya kwa sababu zinabadilika ndani ya muda mfupi sana.
No, ni majina. Ukweli ni kwamba kwa mfano uwekezaji imekuwepo siku zote kwa muda mrefu sana. Rais John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, mwanzoni ilikuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu, lakini baadaye kipindi chake cha pili akaamua kuiweka chini ya ofisi yake kuonyesha tu muhimu wake, akaisimamia mwenyewe, na alitamka wazi kwamba nataka nikaisimamia mwenyewe. Ndio unakumbuka aliniteua mimi kuwa waziri wa nchi ofisi ya rais. Baadaye alipokuja Mheshimiwa Dr. Samia alirudisha ofisi ya waziri mkuu, lakini baadaye yalitokea mambo mawili makubwa. Tukaanza mchakato wa kuandika dira. Hii mipango ilikuwa sehemu ya Wizara ya Fedha. Sasa kutokana na jukumu kubwa sana la kuandika dira, ni mchakato mrefu unaotumia muda wa kutosha.
Ilikuwa ni wazi kwamba kumwachia waziri mmoja ashughulikie fedha na mipango katika kipindi hiki ni changamoto. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua kuinyofoa mipango, akaunganisha na uwekezaji iwe chini ya ofisi yake, akaiweka hiyo. Kwa hivyo sio kwamba ni mpya kwa maana hiyo, zilikuwepo, sema zimeimarishwa zaidi kupewa status ya kuwa zenyewe, lakini kutokana na mahitaji ya wakati vile vile, kwa sababu kwa sasa hivi mambo makubwa mawili sana katika nchi yanaendelea. Swala la dira ni kubwa. Waziri wa fedha ana mahangaiko mengi sana ya kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kuendesha nchi, umpe na mipango. Kwa hiyo ilionekana busara, ilionyesha kwamba hebu kwanza waziri wa fedha tumwache aendelee kutafuta fedha kwa ajili ya kuendesha nchi, tuwe na mipango, tuwe na mtu ambaye atasimamia mchakato huu wa kuandaa dira na mpango wa muda mrefu wa maendeleo wa nchi miaka 25 ijayo. Vile vile kutokana na Mheshimiwa Dr. Samia ameipa uwekezaji msukumo wa kipekee sana, kwa ameona ni muhimu aisimamie mwenyewe katika ofisi yake. Ndio maana imekuwa hivyo. Nadhani ni jambo jema.
Lakini ukiangalia hata utekelezaji wa miradi wenyewe pia, miradi ni kama inapangwa, inapanguliwa na inasababisha hasara kubwa. Kwa mfano kuna maeneo nchi ambapo zimejengwa njia 4 vizuri, kulikuwa kuna njia 2 zikaongezwa kwenda 4, lakini ndani ya muda mfupi inakuja tena zile njia 4 zinabomolewa ili upite mwendo kasi pale katikati. Na watu wanaona hii zote ni hasara kwa sababu lami ya maeneo hayo haijachoka, lakini kwa sababu tu ya mradi mwingine unaokuja inabidi kote iondolewe kuweka nyingine. Wanaopanga hii mipango hawaangalii mpango wa muda mrefu ili kuweza kuaccommodate mabadiliko yoyote, kuepuka hizi heka heka tunazoziona jiji lote la Dar es Salaam.
Nadhani ni swala sisi kuongeza kasi ya mawasiliano kama serikali, kwa sababu mradi wa BRT haujaanza leo. Mradi wa BRT ulikuwepo tangu awamu ya 4 ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ikaja wakati wa Rais Magufuli na sasa ipo kwa upande wa Rais Samia. Kwa hiyo ni mradi ambao umekuwepo kwenye mipango ya serikali kwa muda mrefu. Tuli design, tukaanza kutafuta fedha, baadaye Benki ya Dunia wakapatikana, na miradi ya Benki ya Dunia inachukua muda mrefu. Kwa hivyo huu ni mradi ambao tuwaambie wananchi wa Dar es Salaam, lengo lake kwa kweli ni kurahisisha na kuwezesha usafiri Dar es Salaam. Usafiri Dar es Salaam ulikuwa mgumu sana, na tunasikitika kwamba sasa hivi anapata changamoto, lakini mradi utakapokamilika wote mkoa mzima wa Dar es Salaam naamini watafurahia sana, kwa sababu itarahisisha sana swala la usafiri Dar es Salaam. Ni muhimu kweli kweli. Yeah.
Na Profesa, sasa tukizungumza kuhusiana na hali ya kisiasa jinsi ambavyo inaendelea hapa nchini, sasa nimeona kuna heka heka nyingi za uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, chama chako cha zamani hiki, kinafanya uchaguzi wa viongozi wake wa taifa. Pale kuna Tundu Antipas Mughwai Lissu na Freeman Aikaeli Mbowe wanapambana, na pambano kama hili watu hawajalishuhudia kwa muda mrefu ndani ya Chadema. Kwanza wewe ukiwa mfuatiliaji wa mambo yanavyoenda, unaonaje kinachoendelea pale na kinaweza kuinufaisha CCM kwa namna yoyote?
Kwanza kwa sasa Chama cha Mapinduzi sisi tunajiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndo kitu ambacho kinatuweka kipo busy. Tunaandaa ilani yetu, tunaandaa mikakati, strategies, kupanga safu. Si ndio kitu ambacho tupo nacho busy. Sasa hichi ambacho kinaendelea Chadema tungeweza kuachia wao, lakini of course umeuliza swali zuri kwamba kinainufaisha Chama cha Mapinduzi. Obviously, katika hali ya kawaida unapoenda kwenye uchaguzi kuna mambo matatu manne. Unauza sera, unauza wagombea, unauza mikakati. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunauza mafanikio. Katika kufanya hayo, unapojinasibu nichagueni mimi, lazima vile vile unaangalia, unataka kuambia wananchi wasimchague mpinzani wako. Na lazima uwe na hoja za kuambia wananchi kwa nini usimchague mpinzani wako. Kwa sisi kama kuna manufaa ambayo Chadema wametupa, ni wametupa manufaa kwa maana ya kwamba wametupa hoja katika uchaguzi ujao, kwamba wao wenyewe wametueleza.
Hoja zipi ambazo umeziona?
Kwa upande wafuasi wa Mheshimiwa Mbowe wametueleza jinsi ambavyo Tundu Lissu hafai kuwa mwenyekiti wa Chadema. Upande wa Tundu Lissu wametueleza vizuri kwa kina jinsi ambavyo Mbowe hafai. Kwa sisi yeyote anayekuja katika hawa wametupa nondo za kutosha kushirikiana nazo katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwa CCM mtatumia hoja hizi hizi za wanachadema.
Zipo kabisa, kwa sababu yani tulikuwa tunasema siku zote ila wananchi wasingetuamini, lakini sasa zimetoka kwao. Kwa mfano, miaka yote Chadema wamejinasibu kwamba ni chama ambacho kinapambana na rushwa. Kupitia uchaguzi huu wametueleza wenyewe kwa maneno yao. Mheshimiwa Tundu Lissu amezunguka nchi nzima kwenye majukwaa kwamba Chadema inanuka rushwa, kuna rushwa kubwa, si ndio?
Sasa sisi tunaambia wananchi sasa, jamani, hawa jamaa kumbe wao wenyewe wababe wa rushwa, kumbe afu wanasema. Kwa hiyo wametupa hoja, wametueleza vizuri sana jinsi ambavyo demokrasia katika chama chao inaminywa. Na chama hiki
Sio kwamba Tundu Lissu anawafundisha Chama cha Mapinduzi kuhusu kusema ukweli hata kama wanaofanya mambo ni wa ndani ya chama chako, kwa sababu nyie mmekuwa mnaonekana kama mnamung'unya maneno.
sasa si wametupa ukweli kwamba ukweli chama chao kina rushwa. Sasa hiyo ni chama jema. Sasa kwa hiyo sisi kama nimesema hapa, kama kuna cha kunufaika, sisi kinachonufaika ni hoja ambazo zinatoka katika mchakato wa uchaguzi wa Chadema. Sio sisi watatu, mimi kama mbunge, kama waziri, kama kada wa CCM, Mungu angenipa uhai nikapata nafasi ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu katika jimbo langu ama kitaifa, bwana, naona tunazo.
Lakini wenyewe wanasema CCM mnacho cha kujifunza kupitia uchaguzi wa Chadema, kwa sababu nyie mmekuwa mkiogopa hata kufanya uchaguzi wa mwenyekiti, mnapiga kura za ndio na hapana. Wenyewe wameachia pale vyuma viumane, nyie mnapiga ndio na hapana, mgombea ni mmoja.
Sikiliza bwana, kwenye vyama vya siasa duniani kote, chama chochote chenye akili hususan wakati wa uchaguzi kinahitaji utulivu. Na dalili moja ya chama kushindwa huwa ni kukosa utulivu, hususan wakati wa uchaguzi. Ndio maana Uingereza chama cha Conservative wenyewe wamekiri, fuatilia. Kwa nini kimeshindwa kirahisi? Kimeshindwa kirahisi kwa sababu wakati wa uchaguzi kilikuwa na migogoro. Juzi waziri mkuu wa Canada amejiuzuru. Kwa sababu gani? Amejiuzuru kwa sababu ndani ya chama chake sio kuna mtikisiko. Akaona ili mtikisiko huu usiathiri chama kwenye uchaguzi, acha mimi nikae pembeni. Lengo ni nini? Vyama vyote vyenye akili duniani wakati wa uchaguzi kinataka kuwa tulivu ili kuwapa wapiga kura na wananchi imani na amani kwamba hiki chama kipo kimetulia.
Kwa unadhibiti demokrasia ili kupata utulivu.
No, wala sio kudhibiti. Wameacha kudhibiti demokrasia kwa sababu ni utaratibu tu, kwa sababu ni vyama vichache duniani vyenye akili vitakavyokubali mwenyekiti na makamu wake waingie kwenye kushindana. Ni vyama vichache vyenye akili, vichache sana. Ukiona vyama vinaingia kwenye uchaguzi wanashindanisha mwenyekiti na makamu wake, ni sawa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio nasema kwamba ni vichache na wenyewe ni moja wapo.
Lakini si demokrasia hiyo, profesa.
Kwa hivyo sisi tunataka kila la heri.
Lakini wewe ulikuwa ni moja kati ya wanachama wa Chadema ambao walifukuzwa mwaka 2014 kwa 13 mwishoni mwezi Disemba, mkielezwa kwamba mliandaa mapinduzi dhidi ya Mbowe, wewe na wenzako Zitto Zuberi Kabwe na Samson Mwigamba. Mapinduzi yale mlielezwa kwamba mliandaa nyaraka mbalimbali za kuhamasisha mapinduzi, lakini hata kuchochea mgawanyiko ndani ya chama kwa ukabila na udini. Leo ukitathmini kufukuzwa kwenu na kinachoendelea ndani ya Chadema, unadhani mlikosea timing wapi nyie? Kwa sababu na nyie mlikuwa mnataka uwenyekiti wa Chadema kupitia rafiki yako Zitto Zuberi Kabwe.
Wala hatukukosa chochote. Nadhani sasa katika mchakato huu wa Tanzania wanaofuatilia siasa za Tanzania ukiwemo wewe, mtakuwa mmegundua kwamba actually changamoto hapa hiki ambacho kinaitwa demokrasia. Tangu wakati ule tulikuwa tunapigania tu demokrasia, watu waingie kwenye uchaguzi washindane, na sisi tumetangaza mkakati wetu wa kushinda. Na bahati nzuri sana silaha ambayo imetumika miaka yote ya kumsaidia Mheshimiwa Freeman Mbowe kushughulikia wapinzani wake, silaha hiyo mwaka huu imemgeuka yeye, kwa sababu silaha yake kubwa imekuwa ni ndugu Tundu Lissu. Ndio silaha ambayo imetumika siku zote kudhibiti wapinzani wa nani? Wa Mbowe.
Unamaanisha Tundu Lissu ndio
Sasa silaha hii bwana, jamaa alikuwa anaelekezaga hivi. Sasa silaha imemuelekeza yeye.
Lissu ndio alokuwa anawashughulikia nyie?
Ndio ilikuwa silaha ya Mbowe. Lissu miaka yote ndio alikuwa silaha ya Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Ukisema silaha ya Mbowe unamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba mtu yoyote ndani ya Chadema aliyefurukuta kuonyesha kwamba ana nguvu za kuweza kumchallenge Mbowe katika uchaguzi, alimtumia ndugu Lissu kumhakikisha kwamba huyo mtu haendi popote. Ndicho alichomfanyia ndugu Zitto Kabwe. Tofauti pekee ni kwamba wakati Zitto Kabwe mwaka 2013 mpaka anaamua kugombea, alishafanya homework yake, alishafanya kazi kubwa kule chini. Angeshinda yule sio chini ya 70% kabisa.
Zitto Zuberi Kabwe.
Sasa Freeman is smart. Alipogundua kwamba hana numbers kule chini, akatumia silaha yake. Nani? Lissu, kwamba Zitto ondoa, kwa sababu tukiendelea kwenye uchaguzi huyu atanipiga. Sasa this time Freeman, mimi ni kama mfuatiliaji tu, nilichokiona ni kwamba alijipanga mapema. Ndio maana unaona ana confidence kubwa. Unaona kina Msigwa alishindwa, akina Heche walishindwa huko wapi, kina Lema. Kwa hiyo unaona wengi hawa alishawadhibiti mapema kule chini. Kwa hiyo inawezekana mchakato huu tunauona kwenye barabara, inawezekana huko ndani Freeman ana namba, kwa sababu sio kawaida ya Freeman kuingia kwenye uchaguzi kama anajua anaenda kushindwa. Kwa sababu tangu mwanzo Freeman hajawahi kukubaliana na uchaguzi kama huu. Siku zote akiona mtu mzito atahakikisha kwamba hakatishi. Sasa this time ama amepatikana ama amepata, tutaona tarehe 21.
Lakini kwa nini unasema silaha ya Mbowe ilikuwa ni Lissu? Kwa sababu nyinyi mlikuwa na mashtaka zaidi ya 10 ya kujitetea ndani ya vikao, na
Yote ya uongo mtupu, ya kutunga tu, yote. Lissu anajua mashtaka yote. Lissu, utafanya mapinduzi kwenye chama cha siasa kwa silaha gani? Huwezi kufanya mapinduzi katika chama cha siasa. Mapinduzi katika chama cha siasa ni hoja, ni mchakato wa kidemokrasia. Kwa hapakuwa na mapinduzi yote, hapakuwa na usaliti wowote. Ni kwamba Lissu kwa kujua ama kutokujua alitumika kumlinda Mbowe. Sasa mimi nampongeza kwa hatua ambayo amechelewa kufahamu miaka 10 sasa baadaye. Sasa haya anayoongea yote tuliyozungumza mwaka 2013, lakini ndani ya chama. Sisi hatukuzungumza barabarani. Bahati nzuri sasa hivi wamekuwa na akili zaidi. Wao, sisi hatukuwa na akili ya kuzungumza barabarani. Tulizungumza ndani ya chama, tukatengeneza kwenye karatasi ili chama kiwe salama. Wao sasa wamekuwa na akili zaidi. Sasa wanayazungumza barabarani. Kila mtu anayajua, wameanika yote ambayo sisi tuliyasema sirini, wao wameweka barabarani.
kuna ambacho CCM mnajifunza kwenye uchaguzi huu wa Chadema.
Zero lesson. There is nothing you can learn. Unajifunza nini katika chama ambacho kinajitengenezea mgogoro? Unajifunza nini katika chama ambacho kinajitengenezea mtikisiko? Unajifunza nini katika chama ambacho viongozi wake wakuu wanatukanana? There is nothing you can learn. Yaani tukajifunza kwamba makamu mwenyekiti wa chama chetu akae akamzungumza mwenyekiti wake, ama mwenyekiti akamzungumza makamu wake. There is nothing you can learn.
Lakini
Hapa ni kwamba funzo ni kwa Watanzania kwamba hapa Tanzania chama cha siasa tulivu makini ambacho kipo tayari kuongoza nchi leo, kesho na kesho kutwa ni kimoja, Chama cha Mapinduzi. Fanya vitu vizuri.
wanasema nyinyi ndani ya Chama cha Mapinduzi, yanapotokea mambo ya watu kueleza masuala wanayoona hayaendi sawa, mna mbinu nyingi za kudhibiti ikiwemo kutumia vyombo vya dola kuwadhibiti. Na hata kwenye uchaguzi unaoendelea Chadema wana wasiwasi wenyewe kwamba CCM itakuwa imetia mkono kwa namna moja ama nyingine.
Hapana. Na ndio ukubwa wa CCM. Ndio ukubwa na ukuu wa CCM. Kwamba kambi ya Mbowe inatuhumu kambi ya Lissu kwamba wanasaidiwa na CCM. Kambi ya Lissu inatuhumu kwamba kambi ambayo inatumiwa inasaidiwa na CCM. Hiyo inathibitisha ukubwa, ukuu na umuhimu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba hata kivuli chake tu kinaogopwa. Sasa nikwambia kitu kimoja kuhusu demokrasia ndani ya CCM. CCM katika vikao vyetu vya ndani, ukipata bahati ukaingia utashangaa. Kule tuna debate, tunatofautiana, tunavuana mashati kule, ila hatimaye tunafanya uamuzi. Tukitoka nje ni wamoja. CCM hatuwezi kulumbana barabarani. Hiyo sio chama cha siasa. Chama cha siasa, they do not wash their dirty linen in public. No. Hiyo tutalumbana, tutadebate, tutafanya uchaguzi. Sisi kura za maoni zipo very serious, lakini tutapambana. Tukishapata mgombea mmoja tunakwenda kama chama. Hivyo katika tunajadiliana, tunalumbana, tunatoka wamoja. Iwe ni katika kamati kuu, iwe katika halmashauri kuu, iwe katika kamati ya siasa ya wilaya, iwe ya mkoa, tuna debate sana sisi. Lakini chama cha siasa chote chenye akili duniani hakiwezi kwenda kuanika madhaifu ya viongozi wake wakuu barabarani, kwa sababu taswira ya chama cha siasa inajengwa na nani? Inajengwa na viongozi wa juu. Taswira ya CCM kwa leo inajengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti, inajengwa na Dr. Emmanuel Nchimbi katibu mkuu, inajengwa na makamu mwenyekiti, inajengwa na wajumbe wa kamati kuu ya chama. Taswira ya Chadema inajengwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe, inajengwa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa taswira ya Chadema ndio hiyo ambayo tunaiona barabarani. Sasa chama hiki unaweza kukikabidhi nchi kuongoza, si hatari sana kwa nchi?
Profesa, watu wanaeleza kwamba hata ndani ya Chama cha Mapinduzi hali ya mambo si shwari sana. Kwamba wapo watu ambao hawaridhiki na hali ya mambo na hata kuna hofu hapo kuelekea 2025. Na hata ukiangalia ndani ya chama kwenyewe kumekuwa kuna panga pangua ya muda mrefu sana. Makatibu wakuu wanapanguliwa ndani ya muda mfupi, lakini makatibu enezi Ndani ya muda mfupi, lakini hata makamu mwenyekiti mwenyewe anaingia, anakaa kidogo, anaondoka. Inaonyesha kama panafukuta ndani ya CCM.
Kwanza, haitawezekana katika taasisi yoyote watu wote wakaridhika. Muhimu ni kwamba wanachama walio wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi wanaridhika na uongozi wa mwenyekiti Dr. Samia. Sasa kutakuwa kuelekea 2025 si wapi, Chama cha Mapinduzi kwa utamaduni wake hakuna shaka wala hakuna kubabaika kwamba mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, inshallah Mungu ampe afya njema na uhai. Kwa hivyo, lakini sasa watu kutokuridhika watakuwepo. Na hata wengine wanaweza katoka. Hiki chama kimewahi kuondoka na mawaziri mkuu wawili. Anaitwa Edward Lowassa, Mungu amrehemu, anaitwa Fred Kisumai. Hiki chama kikuyumba bwana peke yake.
Profesa, wewe hujasikia vigogo baadhi ya CCM ambao wamenuna na huenda wakatupa karata yao dhidi ya Rais Samia?
Kununa kupo. Kununa watu wananunaga hapa duniani. Wanaweza kanuna kwa sababu mbalimbali. Kununa kupo. Ndio tulivyoumbwa, lakini nataka nikuhakikishie kwa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, kwa utaratibu wa CCM, mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, inshallah Mungu ampe uhai na afya njema, ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo wala halina shaka, na wanachama wanakubaliana hivyo, halina shaka yote.
Lakini hiyo demokrasia yenu ndani ya CCM ya kuzuia watu wasigombee dhidi ya rais aliyopo inakosolewa na wengi, kwa sababu wanasema kama rais anafanya vizuri, kwa nini msiruhusu wanachama wengine wajaribu kuomba nafasi?
Hamna aliyezuiwa. Hamna aliyezuiwa.
Nyie kila sehemu viongozi wakuu wa chama wanazunguka wakisema fomu itachapishwa moja tu.
Ndio, hamna aliyezuia. Tunachosema hapa ni kwamba demokrasia ni michakato na utamaduni. Vyama vyote vyenye akili vina utamaduni. Ukienda Marekani wana utamaduni, ndio maana Joe Biden hakupingwa mpaka alipochoka akagundua kwa kweli sitoweza. Maana yake lazima atapewa vipindi viwili. Ni utamaduni wote katika nchi yoyote ile duniani yenye akili ambayo inaona kabisa kiongozi huyu amefanya vizuri, anakwenda vizuri, hata pingwa ndani ya chama chake, ili kutokumdhoofisha. Kwa sababu huwezi kwenda kumzonga zonga halafu nampeleka nje kwenda hapana. Kwa Samia lazima alindwe. Yeye sasa ndio mwali wetu mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo atalindwa, awe na afya njema, awe na nguvu za kisiasa kwenda kupambana nje.
Lakini katiba ya CCM inaruhusu wana CCM kuchukua.
Inaruhusu wala hamna aliyezuiwa.
Sasa kwa nini mnachapisha fomu moja tu wakati katiba inaruhusu watu wote kugombea?
Nachosema ni kwamba katiba inaruhusu na utamaduni upo, utazingatiwa kikamilifu. Ila mtu akitaka kuchukua fomu, mimi naamini katibu mkuu ana utaratibu wake. Haina shida.
Ataipata wapi sasa wakati fomu ni moja tu?
Katibu mkuu yupo, katibu mkuu wa chama cha mimi nakueleza tu utamaduni wa kisiasa. Sasa sio wa Tanzania, wa duniani kote. Ndio maana Cyril Ramaphosa hakupingwa juzi. Ndio utamaduni wa vyama ambavyo vikubwa vikongwe vyenye uwezo wa kuongoza.
Kama utamaduni huo ni mzuri Profesa, kwa nini haupo kwenye katiba ya CCM?
Lazima isiwe kwenye katiba kwa sababu inawezekana kuna mazingira yakatokea mkakuta kwamba labda rais aliyopo anataka kuongoza kipindi kimoja, kwani uwe kwenye katiba? Lakini sasa sisi kwa huyu ambaye tunazungumza kwa sasa amefanya kazi kubwa.
Kwa mmeacha kama mtego, akitokea rais ambaye hamumuelewi mtabadilika.
Hiyo sasa ni katika michakato ya kisiasa, lakini tunazungumza kwa sasa as we speak, na swala la kuongoza chama cha siasa sio kitu, kila kitu kimeandikwa kwenye katiba. No, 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 huwezi kuandika kila kitu. Huwezi kuandika tutakapoenda kwenye mkutano mkuu Dodoma utapanda basi. Kuna mambo ya msingi ya kuweka kwenye katiba. Kuna mengine ni utaratibu tu, kuna mengine ni utamaduni tu. Kwa hiyo hili la kugombea rais kuendelea ni la kiutamaduni zaidi na kiutaratibu.
Kwenye jimbo lako la Ubungo umeshajua wanaopita pita ni wapi?
Wapo kwa sababu mchakato haujafumuliwa rasmi, kwa sababu bado sio rasmi, lakini sisi tunajuana.
Kwa sababu
Nafahamu kuna wanasiasa wenzangu wanapita.
yes, kwa sababu anasema hata tarehe 1 Januari ulikuwa na tukio lako na walikuvuruga kidogo wana CCM wenzako, ukachanganyikiwa kidogo kwa sababu hizi hizi kwamba wameanza kupita pita na unaona hali inazidi kuwa tete.
Hapana. No, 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 no. No, no, no. Mimi nilikuwa nimejiwekea utamaduni kila mwaka tangu niwe mbunge, kila mwaka mwaka mpya wanakutana na watu wangu, ama 31 Disemba ama tarehe 1 mwezi wa kwanza nakutana na watu wangu, tunatakiana heri ya mwaka mpya na kuelezana mikakati ambayo tunafanya kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu pia nilifanya. Sasa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo hata speech yake ilikaa kiuchaguzi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Haki ulionekana kama unawafokea wenzako ambao wameonyesha nia.
Hapana, sikuwafokea. No. Watu, lakini kwa kweli speech yangu ukiongea na wajumbe na viongozi wenzangu katika Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo na jimbo langu walifurahia sana ile speech. It was very good.
Kina nani wanaopita pita kwenye jimbo lako?
Na siwezi kuwataja, lakini wapo. Siwezi kwa sababu nikiwataja hapa naanza kuwachongea kwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, sio sawa. Lakini nafahamu ni kwamba ndani ya jimbo la Ubungo kama ilivyo katika majimbo mengine, wapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wana nia ya kuweka mkono wao. Lakini sasa kwenye ngazi ya majimbo sisi kwa utaratibu wa chama ni kwamba kule sio mitano tena. Mitano tena ni kwenye upande wa urais. Kwenye huku kwenye jimbo tumepewa maelekezo kwamba mbunge aliyopo atafanya kazi yake, lakini muda ukifika sio mitano tena, tutaenda kupambana. Mimi nimeeleza juzi kwamba sasa watu wanaogopa. Mimi nasema nipo tayari kupambana ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi, na nimeeleza kwamba nimejipanga vizuri zaidi kuliko mwaka 2020. Hiyo ni kutisha hiyo.
Umepiga mkwara.
Sasa uchaguzi pia lazima upige mkwara. Sio? Sasa wewe unafikiri mchezo?
Lakini wenzako wanasema pia kwamba unaona kabisa muda uliobaki wa uchaguzi ni mchache sana, unaanza kugawa pikipiki na vitu vingine kwa watendaji ndani ya chama kama kutengeneza mazingira rafiki ya watendaji wale kukukumbuka.
Sasa pikipiki kwa mfano niliwanunulia pikipiki viongozi wangu wa kata. Sio ya ofisi za kata mwaka 2023. Ndio niliwapa baada ya kushinda uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2022, niliona viongozi wapate vitendea kazi. Kila kata niliwapa pikipiki. Mwaka 2023 kulikuwa na uchaguzi gani wakati huu? Hamna uchaguzi. Ni utaratibu wangu kuwawezesha. Kwa sababu ukishakuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, wewe pia ni mlezi wa chama. Sasa ulezi sio maneno, ulezi pia vitendea kazi kuwawezesha, sio? Sasa watu wakikutana, wewe mbunge mzima, watu wakikutana hata maji wasinywe, wewe ni mbunge wa namna gani?
Profesa, siasa za CCM zinatajwa kwamba zinatawaliwa sana na mfuko ama begi. Wingi wa fedha bila bajeti ya kujitosheleza mamilioni ya fedha ni ngumu sana. Kura za wajumbe utazisikia tu. Wewe kwenye uchaguzi bajeti yako roughly unatarajia kutumia kama kiasi gani? Kwa sababu ipo sheria ya gharama za uchaguzi, kwa hili jambo litakuwa halikusumbui kwenye kupiga hesabu zako.
Sikiliza bwana, kwa Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi ndani ya chama, jambo kubwa kuliko yote ni mawili. Moja, mahusiano. CCM ni kama familia. Yaani umeishi nao vipi? Ulikuwa unapatikana namna gani? Ulikuwa unaishi nao? Yaani kile chama ndio maana kila mtu anaitwa ndugu. Yaani kule mimi si profesa, naitwa ndugu Kitila Mkumbo. Wala si mheshimiwa, naitwa ndugu Kitila Mkumbo. Maana yake ni chama cha undugu, chama cha urafiki, chama cha kifamilia. Kwa hiyo mahusiano yako na wapiga kura, kwa maana ya wajumbe na viongozi wenzako katika CCM, ni jambo zito litakalokupa ushindi. La pili, kwa jimbo kama la Ubungo, la Kibamba na majimbo mengine Dar es Salaam na mengine ambayo yana ushindani mkubwa, wana CCM wanaangalia jambo kubwa moja: huyu tukimpeleka nje ana uwezo wa kupambana na upinzani? Mpaka sasa wana CCM walio wengi katika jimbo la Ubungo wana imani na mimi kwamba Kitila Mkumbo ndio mbabe wa kupambana na upinzani nje ya CCM. Kwa hizo sifa mbili zinanibeba.
Kitu tulimsikia mbunge Joseph Kasheku Msukuma akisema kuna wana CCM wanatumia mpaka milioni 700 kushinda ubunge.
Inawezekana labda mwenzangu yule sasa ni mfanyabiashara, sio kwa Ubungo. Mimi natumia milioni 700 natoa wapi?
Wewe unatumia shilingi ngapi Profesa?
Mimi natoa milioni 700 natoa wapi? Unaweza kaenda kwenye fomu yangu kucheck kwa sababu tunajaza. Lakini nataka nikwambie mimi hapa historia yangu ni mtumishi wa umma. Nimetoka kufundisha chuo kikuu, nikawa katibu mkuu. Sasa milioni 700 nitazitoa wapi ndugu yangu? Sio.
Kwa wewe hauna begi.
Sasa nitalitoa wapi? Hata ningetaka nisingekuwa, lakini pia maadili yangu niliyokulia ya kisiasa. Mimi naamini katika siasa, naamini katika kujenga. Wewe unafahamu. Mimi naamini katika kujenga hoja. Naamini katika kuwa na morality. Naamini katika maadili, naamini katika sera, naamini katika itikadi. Unajua kila mbunge, kila mwanasiasa ana siri ya ushindi wake. Mimi siri ya ushindi wangu kama mbunge nilichokifanya, uwezo wa kujenga hoja, mahusiano na watu wangu. Ndio mambo ambayo naweza nikayauza kwa wananchi, lakini mambo ya mabegi siwezi kuwa nayo kwa sababu sina sasa.
Sasa Profesa, kwa kuhitimisha unasemaje? Kwa sababu wakati wa uchaguzi unakaribia sana na bado ndani ya jimbo lako kilio cha barabara za mitaani ni kikubwa sana. Kwenye maeneo mengi bado barabara hazipitiki kwa namna ya kawaida, na imekuwa ni ahadi kwamba bajeti ipo, bajeti imefika, lakini wanaona kwamba miaka yako mitano ya ubunge inamalizika, bado barabara nyingi hazipitiki.
Nataka tu ninapohitimisha niwaambie wananchi wa jimbo la Ubungo kwamba kazi tumeifanya na kazi inaendelea. Barabara 20 ambazo nimezitaja ikiwemo barabara ya Kimara mpaka kule Bonyokwa Kinyerezi inajengwa na mkandarasi amesharudi site, na barabara karibu zote ambazo tumezisimamia za DMDP wakandarasi wataingia site. Kwa hivyo tuendelee kuaminiana na sisi tunaenda kuwaeleza wananchi hatua kwa hatua kadri ambavyo kazi inafanyika. Na mwisho kwa Watanzania wote kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kazi kubwa imefanyika ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Miradi imetekelezwa katika sekta zote za kiuchumi, za kihuduma ya jamii, ikiwemo elimu, afya, maji na kadhalika. Chama cha Mapinduzi bado ni chama makini, imara, kilichotulia kwa usalama wa nchi yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu makubwa zaidi. Tutaendelea kuwaomba waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao.
Mpinzani wako mkuu kutoka Chadema Boniface Jacob anasema kama uchaguzi ukiwa huru na haki, Profesa Kitila anapaswa kutafuta kazi nyingine. Umeshamsikia na kishindo chake unakionaje kama mazingira ya uchaguzi yakiwa hayo anayosema, huru na wa haki?
Jacob anatia huruma kwa sababu yule Jacob ninavyofahamu mimi, hata kushinda kura za maoni ndani ya jimbo chama chake hawezi. Hata mwaka 2020 hakushinda. Aliyeshinda alikuwa Renatus Pamba, lakini kwa urafiki wake na mwenyekiti Freeman Mbowe akapewa. Kwa hivyo kama hata kushinda uchaguzi ndani ya chama chake hawezi, atakuja kunishinda mimi? Hawezi. Na yeye anajua, ile anaongea tu kama mandonga kwenye ngumi. Lakini kwa maana ya hadithi ya uchaguzi anafahamu kwamba uwezo huo hana.
Nikushukuru sana. Nilikuwa na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, ni mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam, lakini pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais ambaye anashughulikia mipango na uwekezaji. Tumekuwa na mazungumzo marefu kupitia Wasafi TV. Mimi Charles William hapa nahitimisha mazungumzo yangu mpaka wakati mwingine tena tutakapokutana kwenye One on One. Shukrani kwa timu yote ya uzalishaji ya Wasafi Media ikiongozwa na Chuma Constantino, Salum Maganga, Said Diesel pamoja na Romi 255, lakini pia asante mpaka kwa dereva wetu Ramadhan Fumbwe. Mpaka wakati mwingine, Wasafi TV, Africa is watching.
One on One with Charles William.